Lumen TV, nuru ya ulimwengu.
Ay, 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 ay. Ele, ele, mama, eh. Piga hatua, hatua, piga hatua.
Habari mtazamaji, kwa jina ninaitwa Sarah Ndosi, lakini kwa wale ambao wananifahamu miaka hapo ya zamani nilikuwa naitwa Sarah Sheila kabla huyu mume Mchaga hajanioa.
Piga hatua, hatua, piga hatua. Bidii zaidi, juhudi zaidi.
Na mtazamaji wa Lumen TV, karibu tena katika kipindi cha msanii wetu kinachokujia kupitia Lumen TV. Kumbuka tu hapa ndipo tunapokutana ili kupata stori mbalimbali zinazohusu wasanii tofauti tofauti ndani na nje ya nchi ya Tanzania.
Mimi ni mke, ni mama, nina watoto watatu, wawili wa kike, mmoja wa kiume, na ni mfanya biashara, ni mfanya kazi, lakini pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa Tanzania. Nimefanikiwa kuwa na huduma ya vijana mashuleni ambayo inaitwa Lifeline Tanzania. Kiasili mimi ni Mnyiramba. Sisi Wanyiramba jamani, kama kuna Mnyiramba basi nakusalimu, maana mimi ni Mnyiramba kweli kweli, na sifa za Mnyiramba zinaeleweka. Na nimeokoka, nampenda Yesu.
Jehovah
Safari yangu mimi ya mziki imeanza tangu nikiwa mdogo, Sunday school, nilikuwa naimba kwenye kwaya ya Sunday school, na nikaendelea kuimba mpaka nilipopata fursa ya kuingia studio kwa mara ya kwanza nilipomaliza form 4. Ndipo nikafanya wimbo wa kwanza na producer wangu wa kwanza kabisa alikuwa Samuel Yona. Nimefanya kazi na producer kadhaa, lakini Samuel Yona ndo alikuwa producer wangu wa kwanza. Lakini pia nilishiriki kwenye mashindano ya gospel, ilikuwa sijui gospel nini, sio Gospel Star Search, lakini kwa shindano fulani la gospel search. Na kuna producer moja sasa hivi anafanya mostly secular songs, anaitwa Marco, ndo ambaye aliproduce wimbo fulani nilitengeneza zamani unaitwa Anapiga Magoti. Na ndipo Sarah Sheila alianza kufahamika hapo, nikiwa na mziki fulani wa tofauti kama R&B hivi, nikichanganya Kiswahili na Kiingereza, ndo nilianza kufanya hivyo na safari yangu ilianza hapo.
Kwa nini unafanya mziki wa gospel na sio mziki mwingine?
Sijapata exposure nje ya gospel. Nimekulia kwenye familia ambayo ilikuwa inamfahamu Mungu, imeokoka. Kwa hiyo exposure yangu kubwa imekuwa kanisani, na nimependa ya mziki wa kanisani, nimependa kushiriki. Nilivyolelewa ndo hivyo ambavyo imenifanya mimi mpaka leo kuendelea kupenda kufanya gospel music. Ninaupenda na naona ni mziki ambao una manufaa, ni mziki ambao una maana, ni mziki ambao unabadilisha maisha ya watu. Ingawa nilipokuwa chuo is it? Yes, nilipokuwa chuo nilishiriki kwenye big events fulani za chuo zinaitwa festival, ambazo zinakupa fursa za kufanya nyimbo, cover, karaoke fulani hivi. Kwa hiyo tulikuwa na kikundi chetu fulani hivi ambao tulifanya wimbo fulani wa Beyonce. Lakini nilipofanya ule wimbo sikujisikia kama, yani kuna kitu tu sikujisikia ile amani na furaha ya kufanya. Kwa hiyo hiyo ikawa tu alama na alarm kwangu kwamba I am called, nimeitwa kufanya nyimbo za gospel zaidi, maana ninazifurahia, zinanibariki. Hivyo hiyo ndio ilikuwa siku ambayo nilijua kabisa hii ndio calling ambayo Mungu ameweka ndani yangu.
Complaining won't solve anything. Lawama nazo hazitasaidia. Forward we go,
Nilipokuwa mdogo nilikuwa naangalia sana Hillsongs. Kwa hiyo nilikuwa natamani kuwa kama Delene yule ambaye anaimba kwenye Hillsong.
With God the Lord Most High, your hidden glory in creation, now revealed in you are Christ.
Lakini nilivyoendelea kukua, role models wameendelea kubadilika. Kuna kipindi nikaa napenda sana Mary Mary, yani nikasema natamani niwe kama Mary Mary, ni mama, wana watoto, wana waume zao, ndoa zao ziko vizuri, wanaimba. Kwa hiyo ikaendelea kukua hivyo.
It's like you're looking through a telescope. You see where you're gonna be. Growing, getting better. You're not the person they see. Can't be mad at the things you've been through, 'cause they built your muscle. Now you're stronger than you've ever been. They can't stop your hustle.
Labda niseme mtu ambaye namadmire huduma yake sasa hivi, kuna mdada mmoja yuko Nigeria anaitwa Victoria. She is a powerful worshipper. Napenda anavyofanya ministration yake, napenda anavyohudumu. Yani kwa kweli she really inspires me. Na ni kati ya watu ambao sasa hivi nawafuatilia sana. Yeah.
We call forth light from darkness. We declare your kingdom reigns. We release the plan of heaven. Dry bones leave in Jesus' name. This land is blessed. Amen. This land is blessed. Amen. This land is blessed. Oh, amen. This land is blessed. Amen. This land is fruitful. Amen. This land is fruitful. Amen. This land is fruitful. Amen. This land is
Ninapenda sana kuwa creative na mziki wangu, ninapenda kujaribu kitu kipya, kuweka ladha tofauti na kuona namna gani mziki wimbo huu tukiimba hivi, tukiimba hivi utafanyaje. Ni kitu ambacho napenda sana kufanya.
Huduma zetu zinahitaji hatua moja, hatua moja, moja zaidi.
Je, ni wimbo gani ambao unafahamu mashabiki wako wanaupenda zaidi kuliko nyimbo zote ambazo umewahi kutunga?
Wimbo ambao watu wanaupenda na mpaka leo unaendelea kuimba, yani ni wimbo ambao sasa nafikiri utakuwa mwaka wa 10 toka utungwe, Ninatamani. Bado ni mpya kila siku na bado watu wanabarikiwa nao. Lakini wimbo mwingine ambao watu wanaupenda na wanaona unapigwa pia sana, na hata ukienda kwenye matamasha lazima uulizie, ni Winner. Hizo ni nyimbo mbili ambazo naona watu wanapenda. Kwa wale ambao wanapenda kuabudu, wanapenda wimbo wa Mema. Kwa hiyo hizo ndio nyimbo ambazo naweza nikasema zimepata kibali.
Natamani, natamani Baba, mimi nikae, mimi nikae, mimi nikae Bwana, Bwana nikae, mimi nikae, Bwana nikae nawe. An overcomer, he knows your name. But you know that you can do all things. An overcomer, he knows your name. With God, you know that you can do all things. Mungu mwema, umekuwa mwema, kila siku neema, mawazo mema sana.
Je, ni kweli mziki wa Injili haulipi?
In terms of money, niseme hairudishi kwa kadri ya vile unavyowekeza. Return might not be the same as investment. Watu wa fedha wanafahamu. Bado ni mziki ambao unaendelea kukua, lakini pia bado awareness, tuendelea kujenga hiyo awareness ya watu kuithamini gospel kama vile wanavyothamini vitu vingine tu vya kawaida, mitoko au secular au whatever.
Kwa hiyo ni bado tunaendelea kukua kwenye hilo eneo, na naona hata sasa tumeimprove watu kidogo, unaweza ukaweka kiingilio cha 10,000 mtu akaja, kitu ambacho zamani hakiwepo. So tunaamini Mungu in the next few years tutaona progress nzuri kwenye gospel.
Mziki wa gospel sasa umeonekana kufanana na secular kidogo. Je, sababu ni nini hasa? Tunataka kusifu kama wale wanavyoimba au ni nini kipo ndani yake?
Vijana wanajaribu vitu vipya kuona tukijaribu hiki kitapokelewaje, tukifanya kama fulani kitakuwaje. Kwa hiyo tuko kwenye era ambao vijana wengi wanajaribisha kuona nini kitakubalika na watu, na katika kujaribu huko ndo tunakutana na hayo mambo mengi ambayo yanatokea. Ushauri wangu kwa vijana ni kwamba tufanye kazi kwa bidii.
Asante sana kwa kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Mimi ni Angela Steven.
Say, a winner? I am a winner. Declare it, somebody. I am a winner. A winner, yeah, yeah, yeah. I am a winner. I am a winner.
Lumen TV, nuru ya ulimwengu.